Kwa habari ya mwelekeo wa kisiasa katika nchi yetu kwa sasa, kama mtumishi wa Mungu, na kwa nini nizungumzie hili jambo? Kwanza kabisa, sisi kama watumishi wa Mungu tunapenda kuona taifa lenye umoja, lenye mshikamano, lenye upendo, lenye amani. Ndugu mtazamaji na ndugu mwandishi wa habari, taifa letu limepita kwenye kipindi kigumu sana hapo nyuma, kipindi cha mgawanyo, cha mgawanyiko, kipindi cha ubaguzi baina ya chama fulani, chama fulani, chama fulani, chama fulani. Amani haikuwepo kwenye nchi yetu. Inawezekana uliona kwamba taifa lina amani, lakini nataka nikwambie kama mtumishi wa Mungu, tulikuwa tumeona hali mbaya kwenye taifa. Sisi kama watumishi wa Mungu hatupendi kuona mtu fulani anaonewa, hatupendi kusikia fulani katekwa, fulani inatuumiza, kwa sababu unapoona mtu kafa, kama mtumishi wa Mungu lazima niumie. Biblia inasema Mungu hafurahii kifo chake mwenye dhambi. Maana yake sisi kama watumishi wa Mungu tunapoona mtu kafa katika hali ya dhambi, kwetu ni maumivu, tunaumia. Na taifa kama halina umoja, kama halina upendo, halina mshikamano, haya mambo ya mgawanyo, mambo ya mapigano, ya mauaji hayawezi kupungua kwenye taifa. Sisi kama watumishi wa Mungu tunatamani kuona taifa lenye amani. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani pia kuhubiria watu ambao kuhubiria watu ambao pia wametulia katika mioyo yao, ni watulivu. Sio unahubiria watu ambao wanajiuliza sio hapa litapigwa bomu au la. Amani ni kitu cha msingi kwenye taifa. Sasa haya mambo yalikuwa hapo nyuma, yalikuwepo miaka ya kadhaa iliyopita, siwezi kutaja mwaka gani, lakini haya mambo yalikuwepo. Taifa letu tumeingia kwenye kipindi fulani kigumu. Lakini sasa nizungumzie kwa wakati huu kitendo cha Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza sisi kama viongozi wa makanisa, watumishi wa Mungu, nataka nikwambie mama yetu Samia Suluhu Hassan, inawezekana sasa unanisikia, mimi kama mtumishi wa Mungu Pastor Mgimba nakuunga mkono kwa 100%. Kitendo ulichokifanya juzi ni kitendo cha ujasiri, ni kitendo cha kiungwana, hakijawahi kutokea miaka yote tangu taifa hili linaanza. Ni kitendo cha kuungwa mkono kwa kila anayependa amani na utulivu, kitendo cha kuungwa mkono kwa kila anayemcha Mungu. Umeonesha kitendo cha kikubwa kuliko unavyofikiria. Kwa sababu gani? Kitendo cha wewe Mheshimiwa Rais, nafahamu wewe ni mwenyekiti wa chama fulani, siwezi kutaja, kwenda kwenye kongamano la kina mama la chama kingine, kitendo hicho ulichokifanya umeliunganisha taifa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa taifa sasa hivi tunazungumzia sasa utulivu, amani imetawala kwenye taifa. Unaweza ukasema taifa lina amani, kumbe ndani yao watu wanaugua, mioyo yao wanaugua. Kwa sasa hivi mpaka tunajitokeza kwenye vyombo vya habari tunakusifu, maana yake nini? Maana yake ndani yetu kuna amani kubwa, tunafurahia, amani imetawala, ile amani ya kweli, sio amani ya hapa usoni, amani ya kweli ya kutoka ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama watumishi wa Mungu tunakuunga mkono, ni kitendo kizuri umekifanya, umeondoa ubaguzi kwa hilo tendo moja ulilofanya la kwenda kwenye chama cha upinzani kushiriki kwenye kongamano lao, umeondoa ubaguzi, umeondoa utengano, umeondoa kudharauliana baina ya chama fulani chama fulani. Umetengeneza taifa limekuwa kitu kimoja. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikushauri Mheshimiwa Rais na watu wengine na wananchi kwa ujumla, jambo hili uliofanya ni jema sana. Inawezekana leo taifa letu tunafurahia kwa sababu tumempata rais mwema, rais ambaye anajua nini Watanzania wanakitaka, rais ambaye anajua nini Waafrika, utamaduni wetu ni upi. Utamaduni wetu ni amani, upendo na mshikamano. Inawezekana leo tunafurahia kwa sababu tumempata rais wa namna hiyo, lakini nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kama sisi kama wananchi kuwa ni watu fulani wa kuwaza kwamba hatujui rais ajaye atakuja kwa sura gani. Na hakuna kitu kibaya kama taifa likiwa linaongozwa kwa utaratibu kwamba tunategemea kudra za kiongozi ajaye atakuwa ni mtu wa namna gani. Akiwa mwenye hasira basi taifa litaugua. Akiwa mpenda amani, mwenye upendo kama wewe Mheshimiwa Rais, basi taifa litapata amani, litaishi kwa furaha. Hatuhitaji uongozi wa namna hiyo. Tunataka taifa sasa, nafikiri ni wakati sasa Huu ni wakati sasa hii kwamba taifa letu iwekwe misingi ya kulinda haya mambo, kwamba rais ajaye ajue kwamba ninao wajibu wa kuweka amani kwenye taifa letu. Amani iwe ni jambo la msingi kwenye taifa letu, sio wananchi kuishi kwa kutegemea kwa kutegemea kwamba hatujui rais ameamkaje siku hiyo. Tunataka sasa haya mambo ambayo Mheshimiwa Rais umeanza yawekwe kwenye misingi ya kikatiba. Kwa maana hiyo, mimi kama mtumishi wa Mungu, wito wangu ni kwamba sasa ni wakati sahihi sasa katiba itengenezwe, katiba ambayo itayalinda haya yakae katika katiba, iwe ni jambo la kikatiba kwamba rais sasa amekuja mpya. Wewe leo utakaa, Mheshimiwa Rais, utakaa miaka 5 au miaka 10, na I wish nakutakia Mungu akusaidie uweze kukaa miaka 10, kwa sababu ni kiongozi ambaye tunakuhitaji. Wewe ni kiongozi sahihi ukae miaka 10, lakini sasa hatujui atakayekuja atakuweje. Kwa natamani sasa Mheshimiwa Rais, wewe tuna imani kubwa na wewe katika kipindi chako, hakikisha katiba hii, haya mambo ambayo yameanza yanawekwa kwenye katiba, iwe ni misingi ya taifa letu. Kwa mimi nikupongeze sana. Juzi nimesikia pia Mheshimiwa Zitto Kabwe kapokelewa na mkuu wa wilaya. Haya ndio mambo tunayoyahitaji. Zamani haya mambo hayakuwepo, miaka kadhaa tu iliyopita hayakuwepo. Unakwenda kiongozi wa upinzani anakwenda mkoa mwingine, anaambiwa kwa nini umeingia mkoa? Ni vitu vilikuwa vinatuumiza. Hii ni nchi ya Tanzania, ni nchi moja. Yaani mimi leo nikitaka kwenda Moshi au nikitaka kwenda Iringa, naanza kuhojiwa kwa nini umekuja kwenye huu mkoa? Kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa mimi nimekuja kwenye mkoa, ni nchi yangu ya Tanzania. Naingia mkoa mwingine naambiwa kuna uvunjifu, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa ni vitu vilikuwa vya ajabu kweli, tulikuwa tunashangaa. Lakini kwa sasa taifa letu, na juzi naangalia kiongozi wa upinzani anasindikizwa na jeshi la polisi. Haya ndio mambo tunayataka. Yaani kabisa escort ya polisi inamsindikiza kiongozi wa upinzani. Haya ndio mambo tunayataka kwenye taifa letu. Siasa zifanyike, lakini katika hali ya amani na upendo na mshikamano, kwa sababu wewe Mheshimiwa Rais, sisi wote tuko chini yako. Viongozi wa upinzani, vyama vya upinzani, vyote tuko chini yako. Sisi wote ni wananchi, tunaongozwa na wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana, nipongeze jeshi la polisi, nipongeze Mheshimiwa Rais, nipongeze wakuu wa mikoa, nipongeze wakuu wa wilaya, nipongeze bunge letu. Na haya ni mambo ambayo kwa kweli yanafaa kupongezwa kwa kila Mtanzania, kwa kila mpenda amani, kwa kila mcha Mungu. Lakini kitu kimoja tu ambacho bado sisi kama wananchi tunakisikitikia, ambacho navyo pia kama mtumishi wa Mungu ni vyema nikakizungumza, ili Mheshimiwa Rais ujue tu hali halisi ilivyo sasa, ni kuhusiana na hawa wabunge 19. Hili jambo limezungumzwa sana. Nafikiri busara sasa itumike. Sisi wote tunafahamu kwamba nchi hii ili uwe mbunge lazima uwe na chama, inajulikana wazi kabisa. Inajulikana wazi kabisa. Sasa inatushangaza tunapoona kodi za Watanzania zinaendelea kuliwa bungeni kwa wabunge 19. Ndugu mwandishi, sio wachache. Sio wachache, ni wengi kweli kweli, wabunge 19. Kwa hiyo mishahara yao yote, posho zote zikifanya mambo mengine. Kuna watu wanalia, wazee, unakuta maiti inazuiliwa hospitalini, ndugu mwandishi. Maiti ndugu wanahaa milioni 2 wanataka kutoa, hawana hizo milioni 2. Lakini kuna watu 19 bungeni pale wanakula tu bure kabisa, bila hata maana yoyote. Ni vitu vya ajabu kweli kweli, inashangaza. Lakini tunasema hayo yote Mheshimiwa Rais yako mikononi mwako. Unao uwezo, kwa sababu wewe ndio rais wa nchi hii na wewe ndio unasimamia mapato ya nchi hii. Mtumishi wa Mungu, tunashangaa inakuwaje haya mambo, lakini ndivyo ilivyo. Na mimi ni kuombe sana Mheshimiwa Rais, ili jambo liangalie. Sisi kama Watanzania, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini haiondoi maana kama ni Mtanzania. Haya mambo tunaongoza watu ambao ukiwaangalia kweli wengine wamechoka kweli kweli, lakini unaangalia hawa watu wanatoa kodi zao zinakwenda huko zinapotea. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, nitakie amani nchi yangu ya Tanzania, na nitoe wito kwa viongozi wa makanisa, viongozi wa watumishi wa Mungu. Sipendi sana kutumia viongozi wa dini, niseme watumishi wa Mungu. Nitoe wito kwenu, tuungane sisi kama watumishi wa Mungu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, tuombee jeshi la polisi, tuombee mawaziri wote, tuombee wabunge wote, tuombee waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wanafanya kazi nzuri kwa sasa, nafikiri kikosi kimekamilika kweli kweli.